Khalfan alikutangulia kwenye shughuli zake za udirect, si ndio?
Ndio.
Ukiacha kwamba nyinyi ni madirector, mmeshakuwa na ushikaji wa karibu au shughuli zenu zilikuwa zinaishia tu kwamba mnatambuana kama director?
Cha kwanza tulikuwa tunaishi kama ndugu. Yaani si madirector wote hapa Tanzania tunaishi kama ndugu. Sio kazi tu. Kwa hiyo tunajuliana hali. So da.
Naelewa, pole, naelewa. So hata mimi mwenyewe pia najikaza, lakini Watanzania pengine walikuwa wakimsikia na kumwona kwenye picha, na yeye ni mtu wa nyuma kama ulivyokuwa wewe.
Ndio.
Amebeba maudhui ya watu wengi sana. Namna ya utendaji wake wa kazi, namna ya anavyoishi na watu, unazungumziaje? Watu wengi wanasema Khalfan ni mpole, wewe kwako unamuona ni mtu aina gani?
Hao watu hawajakosea. Khalfan ni mtu mpole, pia ni mcheshi. Unajua mtu yani ni mcheshi sana. Kwangu mimi alikuwa mcheshi, blaza na ananielekeza. So ameacha kwa sababu vitu vingi nimejifunza kupitia yeye pia, kwa sababu kanitangulia zaidi ya miaka 10. Sababu kaanza na kina Hanscana, ni mtu ambaye kafanya vizuri na watu wengi, kafanya vizuri kazi kubwa. So kututoka hivi kama ghafla ni mapema sana bro. Sikufiche, mapema sana. Yeah.
Asante, pole, tuko pamoja.
Pole na.
Tuko pamoja.